Karibu kwenye makala yetu hii leo, moja kwa moja kutoka katika mazingira haya mazuri kabisa yenye miinuko na mabonde, huku si kwingine bali ni katika bonde la Ufa. Hapa kunapatikana eneo zuri kabisa, eneo la kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo dogo la TRVF ama Tanzania Rift Valley Field. Karibu, hii ni makala maalum kutoka huku ukanda huu wa bonde la Ufa. Mimi naitwa Jackson Mwarangi Sekiete na kukaribisha kwenye makala siku ya leo. Kwenye milima yenye baridi ya mlima Kilimanjaro alizaliwa mtoto ambaye baadaye angepitia safari ya kupaa na kushuka, safari ya giza, toba, msamaha na mwanga wa kiimani. Huyu si mwingine bali ni Mzee Joseph Maganga, mtu ambaye maisha yake ni ushuhuda tosha kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu kumvusha mwanadamu kutoka katika shimo la dhambi kwenda katika mwanga uliomng'arisha katika maisha yake mapya. Safari hii tunayoisimulia hii leo si hadithi ya bahati, bali ni hadithi ya mabadiliko, mabadiliko ambayo huanza pale tu ambapo mwanadamu anakutana na ukweli bila kisingizio, bila kuficha.
Nilipoingia chumbani nikatoka na bunduki, nikatoka nje kabisa, nje ya nyumba. Sasa niliporudi kutoka nje, nikaja nikasimama mlangoni kama pale, nikawaangalia, nikaelekeza bunduki kwao sasa walipokuwa wamekaa. Nilipoelekeza bunduki pale, nikawa nimelipua risasi ya kwanza, ndio nikampiga yule kijana ambaye ni rafiki yangu mpenzi. Nikampiga yule kijana, nikaendelea sasa kupiga risasi, nikaendelea kupiga risasi. Tukawa tumeshikana huko ndani, wananiambia tulimkamata huyu mzee, tukawa tunafanya kupushani kubwa sana, mara tukamwangusha chini, tukabwaga hapo, sisi tukakimbia, tukatoka nje, tukawa tumekimbia. Naona. Lakini aliendelea kulipua tuma risasi huko ndani, aliendelea kulipua risasi kwa muda mrefu. Sasa kilichoendelea sisi tukawa hatukijui. Kumbe ameuaua watoto wake wote. Sasa watoto wangu wakawa wamekufa siku hiyo, lakini hapakuwa na ugomvi wa namna yeyote mimi na watoto, kwa sababu walikuwa bado wadogo. Kwanza mtoto mkubwa kabisa alikuwa na miaka 8, yule wa pili alikuwa na miaka 6, mwingine alikuwa na miaka 4. Watoto wakawa wamefariki. Sasa yule mama mke wangu naye alikuwa amejeruhiwa. Kaondoka na yule mama moja kwa moja usiku, akaniambia twende kituoni.
Mzee Joseph alizaliwa katika familia ya Kiislamu. Alikulia katika misingi ya dini, heshima na utii. Lakini kama ilivyo kwa vijana walio wengi, safari ya utu uzima ilimbeba katika njia ambayo hakutarajia.
Kabla ya yote kabisa nikufahamishe tu kwamba kabla ya baba mzazi kufariki mwaka 63 tulikuwa Waislamu. Familia yote tulikuwa Waislamu, tulikuwa Sanya Juu pale Moshi. Nikupe katukio kafupi alafu nitakuja kuunganishia huku baadaye. Kwenye mwaka 56 kama sikosei, alikujaga kaka yetu wa mama mdogo, akawa ameishi pale kama wiki mbili. Sasa huyu kijana siku moja, yeye alikuwa ni Mkristo, walikwenda kanisani na kaka wa pale nyumbani, kaka yetu wa kwanza kuzaliwa pale nyumbani. Walienda na yule kaka wa kwa mama mdogo, walienda kanisani. Sasa wakati wanarudi kutoka kanisani, jua lilikuwa limewaka kali kama kuliko hata hili. Sasa mama alipowaona wanakuja, yule kaka wa pale nyumbani sasa akawa amebeba Biblia amekumbatia hapa kwa pani. Kitendo hicho kilimuudhi sana mama. Mama alikuwa hapendi kusikia masuala ya Ukristo kabisa, kwa sababu sisi tulikuwa Waislamu. Sasa mama akawa anatetemeka kama manyigu. Sasa mimi na mdogo wangu tukawa tunashangaa, huyu mama vipi, tatizo gani limempata, mbona jua limewaka, Homa au nini. Basi mama alipo waona wale vijana wamekaribia kabisa, wale vijana walipokaribia, mama akakimbilia ndani. Kumbe alipokimbilia ndani aende kuvua nguo zote, akabakiza kanga moja tu. Sasa walipokaribia kama hapa kwenye mlango hapa na hapo mlangoni, basi mama alikimbia kwa haraka. Alipowakaribia kama hapa ulipo, akageuka akatupa ile kanga, akabaki uchi kama alivyozaliwa. Sasa ni kitendo najiulizaga mpaka leo, sijui ilikuwa vipi, sielewi mahali wazee walikotokea, wazee wa kike na wa kiume walitokea wengi, karibu 20 hivi, wakamwangusha chini mama, akawa anapiga kelele, wakamfunika magunia, mablanketi, wakambeba wakamuingiza ndani. Alipiga kelele yule mama mchana kutwa, akawa ameshikiliwa chini na vijana wenye nguvu mpaka ilipofika saa 4 usiku. Ilipofika saa 4 usiku, kuna kijana mmoja alitoa ushauri akasema, mwiteni shehe wa mtaani pale. Akaitwa shehe. Alipokuja shehe akaja akatandika jamvi, akaweka viungu kama vitatu vidogo vidogo, akaweka mkaa, akaweka ubani, akawa anasoma soma pale, akasoma soma soma soma, lakini hawakuelewana na mama. Mama alikuwa hajui Kiswahili, alikuwa anaongeaga Kinyisanzu tu. Hawakuelewana na shehe. Basi shehe akaambiwa, bwana wewe ondoka. Shehe akakunja vitu vyake akaondoka. Wakatoa wazo wakasema, mfuateni shehe mkuu hapo Usariva. Shehe mkuu akafuatwa.
Hii bado ikiwa ni simulizi ndani ya makala kutoka TRVF. Tuko naye mzee Joseph Maganga ambaye anapatikana katika ukanda huu wa bonde la Ufa. Mzee Joseph Maganga akiwa kijana alijiunga na kazi ya askari pori. Hapo ndipo maisha ya nidhamu, misitu, wanyamapori na hatari yakawa sehemu ya siku zake. Kazi ambayo ilihitaji nguvu, utulivu na maamuzi ya papo kwa papo.
Mimi mwaka 63 baada ya baba kufariki nilichukuliwa na mzee mpwa wake na baba yangu mzazi, kawa hapa toka 63. Nimesomea shule ya Makulo hapa hapa Mkinto. Mwaka 69 mwishoni mwishoni hivi karibu ya Disemba, walikuja maaskari kutoka Arusha, wakaja wakalala hapa nyumbani. Walipolala hapa nyumbani, kesho yake kulipokucha, mzee aliniita akaniambia, bwana, nimeongea na hawa maaskari, wanataka waende na wewe, kama kuna uwezekano wakakupe kibarua kule na wewe uanze kufanya fanya, unaonaje? Sasa mimi kwa sababu nilikuwaga napenda sana hiyo kazi ya uaskari, nikawa nimefurahi sana, nikamwambia mimi sina matatizo, kama wapo tayari kwenda na mimi, mimi niko tayari. Basi mzee akawaambia, bwana hana matatizo, yuko tayari. Basi nikawa tayari, walimaliza kama wiki hivi. Siku ya kuondoka nikaondoka nao, tulikuwa tunatembea na miguu. Tumeenda kwa miguu, tumetembea siku ya kwanza tukalala porini, siku ya pili tumelala porini, siku ya tatu ndio tukafika kwenye kambi yao. Sasa hiyo kambi inaitwa ya Eda Chini, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Arusha. Tumelala pale nyumbani kwenye majumba yao. Sasa wale maaskari tumelala pale, tumekaa pale. Kwa kweli haikuchukua muda mrefu, siku moja kashtukia naitwa tu, nikaenda kaingia ofisini, kamkuta mzungu mmoja alikuwa anaitwa Peter Endeling. Mzungu akanihoji maswali pale, ananiambia wewe unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Mkinto. Mkinto sehemu gani? Nikamwambia hiyo sehemu ya wilaya ya Nduguti wakati huo. Ambia sawa. Basi akawaita, akamuita karani wa ofisi yake pale. Yule karani alipofika pale akamwambia, bwana, huyu kijana toka siku amekuja hapa, naomba ajazwe kwenye hiyo fomu moja kwa moja, ataendelea kulipwa kama wenzake walivyo, ahesabiwe kwamba alikuwa kazini. Basi kuanzia siku hiyo mimi nikawa nimekuwa barua wa muda, na baadaye niliajiriwa moja kwa moja kuwa askari wa wanyamapori. Baada ya hapo nikahamishwa, nikapelekwa sehemu moja inaitwa Endasiku, nikakaa mwaka mmoja, nikarudishwa Mbulu. Niliporudishwa Mbulu pale nimekaa kama miaka mitatu. Nikahamishwa pale Mbulu, nikapelekwa eneo fulani linaitwa Daudi, eneo la Yaeda chini hapo hapo la Mbulu hapo hapo Daudi. Sasa pale Daudi ndio nimekaa sana.
Ulevi ulianza kuingia taratibu katika maisha ya mzee Joseph Maganga. Akiwa kazini, nyumbani, mitaani, pombe ikawa rafiki yake wa karibu zaidi kuliko kitu kingine. Na kadri pombe ilivyoongezeka, hasira ilizidi kuongezeka, hata kuwa na maneno ya kejeli, maneno ambayo hayafai kwa mtu kama yeye kuyazungumza katika jamii. Pombe ilimfanya ajione mwamba katika jamii inayomzunguka. Pombe ilimfanya aone kila mtu kwake ni sawa na mdudu sisimizi. Mzee Joseph akiwa kijana alipenda sana kunywa pombe, kama ambavyo anaeleza alikuwa akiogelea na sio kunywa. Kwenye kijiji chao kulikuwepo na mzee mmoja, mzee ambaye alikuwa akisali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mzee wa upole, mzee mwenye utaratibu mzuri na ibada. Lakini kwa mzee Joseph Maganga, huyu mzee alikuwa shabaha ya maneno machafu, kejeli na dharau kipindi anapokuwa tayari ameshakunywa pombe.
Sasa nikiwa pale Daudi nilikutana na mzee mmoja anaitwa Yohana Siai. Yule mzee alikuwa na kibanda hichi kikubwa hichi, walikuwa wanasali, ukikuta wamejaa siku hiyo ni watu kama 7 au 8 hivi ndio wamejaa siku hiyo. Ni siku za kawaida utawakuta wawili watatu ndio wanafanyaga ibada. Wakati huo mimi pombe nilikuwa sio kwamba nakunywa, mimi nilikuwa naogelea pombe, nilikuwa naogelea. Yule mzee nilipokuwa nikimwangalia na watu wake walikuwa wanasali pale, nikawaona hawa ndio mashetani wenyewe hawa. Na ndivyo nilivyokuwa namtangaza kwamba huyu mzee ni shetani, ndio mkubwa wa mashetani. Kwa naangalia naona watu wote wanasali siku ya Jumapili, eti yeye anasali siku ya Jumamosi. Huyu si shetani kabisa huyu. Alafu jambo lingine lililoniumiza sana kuhusu yule mzee, msitu wa wanyama wa porini upo karibu sana na shamba lake. Sasa wanyama walikuwa wanatoka porini kule, hawawezi kwenda kwenye mashamba ya watu wengine mpaka wapitie kwenye shamba lake. Ajabu ni kwamba wanapogusa tu shamba la yule mzee, unaweza kukuta tembo wako labda 100 au 200, lakini wakigusa pale kwenye shamba la yule mzee unakuta unyayo wa tembo waliopita kwenye lile shamba ni huu unyayo mmoja. Kumbe ni tembo mmoja anatangulia, wenzake wanafuata unyayo wake. Wanapita kwa heshima kweli, hawagusi hata bua la mahindi lianguke chini, naona wala hawali, awe tembo awe nguruwe awe nyati wale mbogo wale, hawagusi shamba la yule mzee. Alikuwa Msabato. Wale wanyama wanapitaga mle kwa heshima kweli, hawagusi kabisa. Sasa yule mzee siku moja akanifuata nyumbani kwangu. Nilishajengaga nyumba pale Mbulu.
Eneo lile la Daudi pale, nijenga nyumba, wanaishi pale. Sasa akaniambia, sasa bwana mdogo, wewe ni mfanyakazi wa serikali sawa. Hapa kwetu sisi tunalima kilimo cha kiangazi, tunalima, tunakuwa na mahindi wakati wa kiangazi. Sasa watoto wetu wanakula mahindi mabichi kiangazi. Sasa wewe wakoko wewe utakuwa unawanunulia hayo mahindi mpaka lini? Nikaona la. Nikamwambia sasa unasemaje mzee? Akaniambia mimi nilikuwa nakupa ushauri. Hebu jaribu kutafuta tafuta eneo upate na wewe angalau hata robo eka tu. Hata zaidi ya hapo, ili uwe na mahindi kidogo. Wakati wenzio tunalisha watoto wetu mahindi mabichi, na wewe unaenda unakata mawili matatu unawachemshia au unawachomea. Sasa kwa kuwa umeamua kuishi hapa Daudi, pamoja na kuwa ni mfanyakazi, itakusaidia hiyo. Sasa mimi kwa kujifanya na mimi na sijui nisemeje, kwa kujifanya kama na mimi ni mtu wa maana kidogo, nikamwambia sasa mzee, wewe unafikiri mimi nitapata wapi hilo shamba kama sio kwako? Hiyo ni kama ilikuwa zungumza ya kejeli tu, lakini mzee yale maneno yalimfurahisha sana, alifurahi sana. Akaniambia ni kweli nataka shamba? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia kweli kabisa? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia twende. Basi nikaingia ndani, nikachukua bunduki yangu nikaweka begani, tukaondoka moja kwa moja. Nilikuwa sijui shambani kwake, akanipeleka kule porini. Ndio akaniambia shamba langu hili hapa. Kwa hiyo bwana, kuanzia hapa mpaka hapa itakuwa ni eneo lako. Huku juu mahali wanyama wako anzie ndio itakuwa eneo langu mimi. Sababu hapa huwa tunapambana na wanyama kweli. Nikamwambia sawa. Basi nikafurahi sana. Akanipa eneo. Yule mzee akaniambia sasa bwana, ndio si watu wameshaanza kulima lima, si unaona mashamba ya Tindigani watu wameanza kulima. Sasa na wewe kuanzia kesho, kesho kutwa tuanze tutifue tifue, tutengeneze tupande. Nikamwambia sawa. Yule mzee akalima shamba lake akamaliza. Akaniambia bwana, mimi bwana nimeshamaliza, wewe uko wapi? Nikamwambia nitalima mzee. Kapita siku tatu tangu ameniambia, akaenda akalima lile shamba. Akaniambia bwana, nimeshalima sasa. Nenda sasa ukalitifue tifue afu upande. Nikamwambia sawa, kuanzia kesho mzee nitakwenda. Sikwenda. Yule mzee akatifua tifua mwenyewe. Akaniambia sasa bwana kapande, tayari nimeshakusaidia. Nikamwambia sawa, sikwenda hata kupanda. Yule mzee akachukua mahindi yake akapanda pale. Maana mimi kwa kweli ile nia hasa ya kulima pale sikuwa na nia ya kwenda kulima lile shamba, sababu nilikuwa simpendi yule mzee. Basi baada ya hapo mahindi yakawa yameota vizuri kwenye palizi. Akaniambia sasa bwana, mahindi yameshafikia kiasi cha kupalilia, vipi? Nikamwambia bwana mdogo wangu akaenda akapalilia siku hii, siku moja tu, hakurudi tena. Yule mzee akaenda akamalizia kupalilia, mahindi yakakua yakaongezeka. Mahindi ya yule mzee yalikuwa ni makubwa, mabua yake tu ni tofauti na mabua mashamba yote. Mahindi yakakua yakaongezeka, yakabeba mahindi makubwa. Shamba la yule mzee huwezi ukakuta bua la mahindi lenye hindi moja, matatu mawili, matatu mawili. Na kwenye shamba langu hivyo hivyo. Nikaona, huyu mzee vipi? Mbona shamba lake ni tofauti na mashamba ya watu wengine, vibua vidogo vidogo, huyu mabua makubwa makubwa, amebeba mahindi makubwa matatu mawili matatu. Huyu mzee wa aina gani? Basi ndio sasa nikaja nikashuhudia sasa wanyama wanavyotoka msituni kule usiku, wanakuja wanapita kwenye shamba katikati, hawagusi kabisa kabisa, wakawa wanapita mpaka kwenye eneo langu hawagusi. Nikajiuliza sana, ana mzee ni wa aina gani? Wakiingia mashamba ya watu kule, kwa kweli wanachafua vibaya, wanachafua mashamba mengine madogo madogo wanamaliza kabisa. Asubuhi nafuatwa mimi, ambia bwana, njoo kaone wanyama wako walivyofanya. Sasa wakageuza eti wale wanyama ni wa kwangu. Sasa kwa kuwa mimi ni askari, basi nawaambia sawa bwana, twendeni. Nachukua bunduki tunaenda msituni kule, tunawafuata wale wanyama, tunapiga mmoja au wawili, na wenyewe wanafarijika kwa kula nyama za tembo. Sasa mimi nikienda kwenye pombe, nikishapata pombe ikishafika hapa tu napiga makofi, naambia sikilizeni jamani, sikilizeni, mnisikilize. Wanaambia tunakusikiliza mzee. Nilikuwa bado kijana mdogo tu wakati ule, lakini wananiita mzee. Haya, Basi wananisikiliza, naambia nyinyi mnasemaga yule mzee Yohana eti ni Mkristo. Yule ni Mkristo kweli? Yule mzee sio Mkristo. Sikilizeni niwaambie, yule mzee yule ni mkuu wa mashetani. Alafu yule mzee ndio mchawi mkuu, ndio anafundisha wachawi wengine wadogo wadogo. Yule ni mchawi yule mzee. Mnasema kwamba eti tembo wanatoka msituni wanaenda kula mahindi. Wale mahindi hawali. Niwaambie kitu, ananiambia tuambie. Wale tembo hawali mahindi, wanaenda wanavuna, wanapeleka nyumbani kwake. Mnielewe hivyo. Wale tembo hawali yale mahindi, wanavuna wanapeleka kwake, kwa sababu wale tembo sio msituni kweli, ni tembo amewafuga, ni watembo wa kwake. Unaona, wale tembo ni wa kwake, sio wa msituni. Ndio maana wanapopita kwenye shamba lake hawafanyi uharibifu wa aina yoyote. Watu wanasema ni kweli, wanapiga makofi, wanasema ni kweli, kweli kabisa, ni kweli kabisa, tunaamini unachosema ni sahihi kabisa. Unaona, wale wajinga wajinga wenzangu wale wananisapoti kwamba ni kweli yule mzee ni shetani, ndio mchawi mkubwa katika eneo lile.
Siku moja akiwa amekunywa pombe kupita kiasi, kilichotokea hakikuweza kufutika. Mzee Joseph alipoteza fahamu zake za maamuzi kwa hasira na ulevi, akiwa ameishika bunduki anayoitumia kazini kwake. Ukumbuke alikuwa ni askari wa wanyamapori. Aliweza kuwapiga watoto wake risasi pamoja na mtoto wa rafiki yake, lakini pia akamjeruhi mke wake. Tukio lilikuwa la kushtua, la kuumiza na lililobadilisha maisha yake daima. Jamii ilishtuka, watu walipiga kelele, serikali ilichukua hatua na mwishowe mahakama ilimpa adhabu ya kifungo cha maisha Mzee Joseph Maganga.
Basi tunakunywa pombe zetu, tunatawanyika pale. Nifupishe tu kwamba ikafika siku mimi pale nyumbani na mke wangu tulikuwa tuna watoto watatu wa kike wote. Ilitokea siku moja, nimeshasahau tu tarehe kwa kweli, mwaka 79, mwaka 1979, saa za usiku kwenye saa 4 hivi, wananiambia kwamba tulikuwa tunaongea mimi, mdogo wangu na kijana mmoja ambaye baba yake alinipa uwanja nikajenga pale, akanipa na eneo la shamba kama eka 3, akaniandikishia kijijini, akaniambia hili eneo ni la kwako na hili shamba ni la kwako sasa. Nikamwambia sawa. Sasa mtoto wake wa kwanza alikuwa ni msaidizi wangu wa mgambo, yule kijana. Mimi nilikuwa mwalimu wa mgambo, yule kijana alikuwa msaidizi. Alikuwa rafiki yangu sana. Sasa nilikuwa mimi, mdogo wangu na yule kijana na balozi wa nyumba kumi, naye alikuwa ni kijana hajaoa. Basi tulikuwa tunaongea ongea pale nyumbani. Baada ya chakula cha usiku kaendelea kuongea. Sasa sielewi kilichoendelea, wanadai kwamba niliingia chumbani. Nilipoingia chumbani nikatoka na bunduki, nikatoka nje kabisa, nje ya nyumba. Sasa niliporudi kutoka nje, kaja nikasimama mlangoni kama pale, nikawaangalia, nikaelekeza bunduki kwao sasa walipokuwa wamekaa. Nilipoelekeza bunduki pale, nikawa nimelipua risasi ya kwanza, ndio nikampiga yule kijana ambaye ni rafiki yangu mpenzi. Nikampiga yule kijana, nikaendelea sasa kupiga risasi, nikaendelea kupiga risasi. Tukawa tumeshikana huko ndani, wananiambia tulimkamata huyu mzee, tukawa tunafanya kupushani kubwa sana, mara tukamwangusha chini, tukabwaga hapo, sisi tukakimbia, tukatoka nje, tukawa tumekimbia. Naona. Lakini aliendelea kulipua tu risasi huko ndani, aliendelea kulipua risasi kwa muda mrefu. Sasa kilichoendelea sisi tukawa hatukijui, kumbe ameuaua watoto wake wote. Sasa Watoto wangu wakawa wamekufa siku hiyo, lakini hapakuwa na ugomvi wa namna yeyote mimi na watoto, kwa sababu walikuwa bado wadogo. Kwanza mtoto mkubwa kabisa alikuwa na miaka 8, wa pili alikuwa na miaka 6, mwingine alikuwa na miaka 4. Watoto wakawa wamefariki. Sasa yule mama mke wangu naye alikuwa amejeruhiwa. Kaondoka na yule mama moja kwa moja usiku, akaniambia twende kituoni.
Mara nyingi gereza ni mahali pa giza, lakini kwa mzee Joseph gereza likawa mahali pa mwanga. Ndani ya kuta zile nzito alisikia injili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Maneno yale aliyowahi kuyadhihaki sasa yakawa faraja ya maisha yake.
Nikamkuta kijana mmoja mdogo tu, naye anahubiri hubiri pale, nikawa namsikiza sikiza. Akaniambia, sasa rafiki yangu, nakuona wewe kama mgeni. Nikamwambia ni kweli mimi ni mgeni. Nikamwambia sasa tutakuwa wote basi, tutakuwa tunachukua chakula wote, tunakula wote. Nikamwambia sawa basi. Tunaenda kweli, tunachukua chakula, tunakaa, tunakula. Tunachukua chakula, tunakula. Sasa muda niliokaa pale Dodoma, nimekaa miezi 5 gereza kuu la Dodoma. Ndani ya hiyo miezi 5 nimekaa miezi 2 ikapita hivi hivi, mwezi wa 3 ndio yule bwana akaja akanishauri siku moja, akaniambia sasa sikiliza, mimi ningependa tu tunakwenda kuwasikiliza hawa watu wanajifunza funza Biblia pale, wana mafundisho mazuri sana. Nikamwambia haya, nimuitikia tu, lakini ile nia hasa haikuwepo. Basi ikafika siku ya Sabato, yule bwana akaniambia sasa twende, wao wanafanya ibada siku ya Jumamosi. Nikamwambia ni wale wanaosali Jumamosi, wale watu mimi nawafahamu, wale mimi nawafahamu vizuri kuliko wewe. Unaona? Wale mimi nawafahamu vizuri kweli kweli kuliko wewe. Wale sio Wakristo, wale ni wachawi, wachawi wakubwa wale, mimi nawaelewa eti. Unaona? Niulize mimi ndio naye waelewa wale, maana mimi nasoma Biblia kweli kweli. Najipresent kwamba nasoma Biblia, lakini nilikuwa sielewi kitu chochote. Nikajikuta shati limeloa, shati langu nilikuwa nimevaa limeloa machozi, lakini mimi nilikuwa sijui kama nalia, machozi yanatoka kweli kweli, shati limeloa. Unaona? Amemaliza kufundisha akaanza kuhubiri. Amemaliza kuhubiri akauliza swali, ni nani ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Wakati anaongea mimi sikukubali anyoshe mwingine atangulie awe mbele yangu. Mimi nikawa kwanza kunyosha mkono. Nikanyosha mkono. Na wengine 6 walinyosha huku nyuma yangu. Nikaona hivi kweli kumbe Mungu anaweza kafanya kitu kama hichi. Ndio mimi nikaanza sasa kuamini kwamba kweli Mungu yupo na Mungu anaweza. Unaona? Sasa kwa sababu nilishamwahidi yule kijana kwamba wewe kijana, nikisikia mamangu mzazi amekuwa Mkristo na mimi nitabatizwa kwenye kanisa lako, nikawa tayari mimi kubatizwa. Nikawa namsumbua mkuu wa gereza sasa pale kwamba mzee, naomba sasa na mimi nibatizwe. Nimebatizwa tarehe 5 mwezi wa 10 2010.
Hii ndio simulizi ya mzee Joseph Maganga, na huu ndio ushuhuda wake katika maisha yake. Ushuhuda wa neema, msamaha na mabadiliko. Safari ya mzee Joseph Maganga iko ya namna hii. Wewe ambaye umetazama, umesikiliza simulizi hii katika makala hii nzuri kabisa kwa siku hii ya leo, makala ambayo inaangazia safari ya maisha ya mzee Joseph Maganga, huenda imekugusa kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukampigia kwa nambari ya simu 0752 690219. Nambari yake ya simu ni 0752 690219. Mungu akubariki unapofanya jambo. Makala hii imeandaliwa na idara ya mawasiliano, kitengo cha habari katika jimbo dogo la TRVF.
Na kusimuliwa kwako nami Jackson Mwarangi Sekiete. Asante